Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy kutinga katika kambi ya Simba katika nchi ya Misri. Ikumbukwe Miquissone ni mchezaji ambaye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba katika dirisha hili kubwa la usajili. Hatimaye kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kukishuhudia kikosi cha Simba Sports Club wakati kikifanya mazoezi mchana, basi mchezaji Luis Jose Miquissone aliweza kutinga katika kambi ya Simba kwa ajili ya kuwasabai washikaji zake wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine tuweza kumshuhudia Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya makubwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu wa mwaka 2020 21 akitokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Ifahamike Miquissone kwa sasa anahusishwa kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Al Ahly kumweka Miquissone sokoni kwa sababu kocha mpya kutoka katika nchi ya Ureno wa Al Ahly ameweza kuweka nia zake na kusema kwamba Miquissone hatakwenda kumtumia kunako msimu mpya. Kwa hiyo ni muda wa Miquissone kutafuta timu ambayo ataweza kucheza kwa muda mrefu, na Simba wakaweza kuvutiwa na ofa ya Miquissone na wakaweza kutuma majeshi ama mawakala ambao walienda kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly. Na Miquissone mwenyewe licha ya upinzani kutoka katika vilabu vikubwa barani Afrika kama Al Hilal ya nchini Sudani na Kaizer Chiefs, basi Miquissone mwenyewe akaweza kuonyesha nia na kusema kwamba anatamani kurudi Simba, na ndipo Simba walipotia nguvu zaidi, na wakwambiwa mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kumwaga fedha nyingi kwa ajili ya kuinasa saini ya mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye pia ameweza kukiri na kusema kwamba Simba ni nyumbani kwake na ni klabu ambayo imempa mafanikio makubwa kuliko vilabu vyote ambavyo amewahi kuvichezea katika karia yake ya soka. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi zaidi, e bwana, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba na unampenda Konde Boy Miquissone, hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana Miquissone kuhusishwa kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Taarifa hizi kama ni mdau wa Simba umezipokea vipi siku ya leo? Kupitia meneja wa habari kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Bwana Ahmed Ali ameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kuwapokea wachezaji watano ambao wameweza kutokea katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine kule Misri katika maandalizi ya pre-season. Wachezaji hao ni Moses Phiri, Henock Inonga, Peter Banda, Tadeo Lwanga na Nasoro Kapama. Lakini kwa upande wa mchezaji Sanio Kanuti box to box, yeye atajiunga na Simba wiki ijayo akitokea nchini kwao Mali mara baada ya kukamilisha mipango yake ya visa. Na kwa upande mwingine Simba wameweza kulithibitisha kwamba wamekamilisha sajili za wachezaji watatu wapya na Miquissone akiwepo ndani, basi wataanza kuwatangaza wachezaji hao ifikapo wiki ijayo, na wataenda wapindi watakapotambulishwa tu, basi moja kwa moja wataelekea nchini Misri kwa ajili ya kwenda kujiunga na wachezaji wenzao na pre-season. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba mpaka sasa imewatema wachezaji wanne tu, hapa tukimwongelea Pascal Wawa, Bernard Morrison, Yusuf Mwinu na Rally Bwalya ambaye ameweza kuzwa. Lakini kwa upande mwingine kocha Zoran Maki ni muda wa kuangalia kikosi chake, na kwa mujibu wa Zoran Maki ameweza kuthibitisha kwamba atakwenda kucheza michezo ya kirafiki isiyopungua minne ili kuweza kufanya analysis ya kujua ni wachezaji gani ambao atawachukua na kuondoka nao. Kwa hiyo ni muda kwa sasa wachezaji kuweza kuonyesha vipaji vyao ili waweze kumshawishi kocha Zoran Maki, kwa sababu Zoran Maki amesema Simba ni sio timu kubwa sana, bali ni timu ambayo inaanza kuwa kubwa. Kwa hiyo ni muda wake sasa kuifanya kuwa kubwa zaidi katika bara hili la Afrika. Lakini Miquissone siku ya leo ameweza kuwasili katika kambi ya wekundu wa Msimbazi na kuungana na wachezaji wenzake wa zamani na kuwapa sabai, kwa sababu ukiangalia Miquissone bado ana majukumu na klabu ya soka ya Al Ahly ambayo mpaka sasa bado ligi yao haijamalizika. Kwa hiyo Miquissone pindi tu atakapomaliza mechi zake itakuwa ni muda wa kwake sasa kuondoka na kuja kujiunga na Simba ambayo ipo katika kikosi kile kile cha kule nchini Misri. Kwa hiyo kwa upande mwingine Miquissone mwenyewe pia anafurahia maisha ya Simba Sports Club. Tunakukumbusha tu wachezaji ambao mpaka sasa wapo katika kambi ya Simba ni Beno Kakolanya, Ali Salim, huku mabeki akiwa Shomari Kapombe, Israeli Mwenda, Gadieli Michael, Enoki ambaye amejiunga, Joshua Nyango na Erasto Nyoni, huku Tadeo Lwanga naye pia ameweza kujiunga, Victor Akpan, Jonas Mkude, Clatous Chama, Jimson Mwanuke, Moses Phiri, Nasoro Kapama, Pape Sakho, Peter Banda, Augustine Okrah, bila kumsahau John Bocco, Meddie Kagere, Chris Mugalu na Habibu Kyombo. Kwa upande wa wachezaji ambao wameweza kuachwa nchini Tanzania kwa majukumu ya timu ya taifa mashindano ya CHAN ni Aishi Manula, Kennedy Juma, Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin na Kibu Dennis. Lakini mchezaji ambaye mpaka sasa hajawasili ni Sadio Kanouté ambaye tumeweza kutajia sababu za visa ameweza kuzikamilisha na wiki ijayo ataenda kuungana na wenzake, bila kumsahau Hassan Dilunga ambaye bado anauguza majeraha yake. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Miquissone kutinga kambi ya Simba. Taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.